Mambo vipi mtazamaji wa vipindi vyetu vya tiba lishe vya Tambua TV pamoja na Dr. Mandai TV. Bila shaka ubuheri wa afya njema kabisa na unaendelea kuwa nasi ili uweze kufahamu tiba lishe. Mimi naitwa Bakari Suya, kama kawaida mtangazaji wako niko hapa hivi sasa kukupa yale ambayo nastahili ama unastahili kuyapata kwa siku hii ya leo na nyingine nyingi. Wakati leo tunakwenda kutazama mada inayosema ama tunaangalia tiba vumbi la maua ya mnazi, tiba ya upungufu wa nguvu za kiume. Vumbi la maua ya mnazi, tiba la upungufu wa nguvu za kiume. Taarifa yetu inatuambia hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume au mwanamke ni moja ya hisia za msingi kwa binadamu wa kawaida kama ilivyo njaa na usingizi. Hata hivyo, kutokana na matatizo mbalimbali, licha ya kuwa tendo hilo ni jambo la msingi kwa waliooa, wapo wanaume na wanawake wasio na uwezo wa kushiriki kutokana na kukosa au kuwa nguvu hafifu. Yani kuwa na nguvu hafifu. Mtaalamu anazungumzia jambo hilo. Sasa mtaalamu anatuambia hali ya kukosa hisia au nguvu za kufanya tendo la ndoa mara nyingi zipo wazi zaidi kwa wanaume. Kufanya jambo hilo kuzungumzwa zaidi upande wao kuliko wanawake. Na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume imegawanyika makundi matatu, ambapo msosi ni hali ya uume kutoweza kudinda wakati wa tendo la ndoa au wakati mwingine wowote. Mtaalamu anatuhabarisha hapa kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume limegawanyika makundi matatu, ambapo msosi ni hali ya uume kutoweza kudinda wakati wa tendo la ndoa au wakati mwingine wowote. Lakini la pili, uume unaweza kudinda lakini kwa sababu moja au nyingine hushindwa kukamilisha tendo la ndoa kwa kuwa hafifu au kunywea moja kwa moja. Na tatu, kadiri umri wa mwanaume unavyokwenda, nguvu za kufanya tendo hilo nazo hupungua. Baadhi ya sababu zinazochangia tatizo hilo ni pamoja na msongo wa akili, uchovu kupita kiasi, ulevi kupindukia, mwili kupooza, ugonjwa wa kisukari na kupiga punyeto kwa muda mrefu. Lakini pia hofu ya kutekeleza tendo la ndoa, uoga wa kushiriki tendo hilo, kukatishwa tamaa siku za nyuma na mazingira yasiyo rafiki wakati wa tendo. Ikiwa una tatizo hilo usikate tamaa, tumia vumbi la maua ya mnazi na maua ya mlonge kumaliza tatizo hilo. Cha kufanya, chukua vumbi la maua ya mnazi kiasi cha kujaa kijiko cha chai, changanya na maua ya mlonge nusu kikombe cha chai, chemsha na maji nusu lita muda dakika 15. Baada ya kupoa, chuja, kunywa nusu glasi. Fanya hivyo saa moja kabla ya muda wa kwenda kulala. Ili kupata matokeo mazuri ya tiba hii, ni vema unywe mfululizo katika kipindi cha mwezi mzima. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam, au piga simu 0745900600 iwapo unataka ufafanuzi wa tiba mbalimbali ama maradhi mbalimbali ambayo yanakukabili. Namna kufika, unaweza hivyo kutucheki kwa namba hizo 0745900600, ama andika kwa barua pepe ya mtaalamu ambayo inasomeka drmandaitz@gmail.com, au tembelea Dr. Mandai TV online YouTube inapatikana huko. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za mtaalamu Mandai. Mimi naitwa Bakari Suya, asante kuendelea kwa nasi.